15 na mstari ule wa 13.
You are the living God. Oh, there's no one like you.
Aisee, chukua kamera zinazotoa vizuri bwana. Hizo hiyo haitoi vizuri.
Eh, yeah.
Mwombe hata kaka.
Ai.
Haya.
Mama.
Watu wote waje mmoja. Ukiangalia sasa hapa Yohana. Wewe mama, wewe.
Tukae upande huu,
Ndio uchezee hapa.
Hiyo ngazi imekaa vizuri. Lakini si kuna watu wako kule.
Leta Biblia yangu. Wote wote waje hapa. Na watu hawa wajipange mmoja mmoja. Abednego Lazaro hapa, Isa Bona wa pili hapo, Shadrach Ulaya wa tatu na Lea.
Musa yuko wapi?
Hapa sasa nipige wewe. Pita huko. Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mshukuru Mungu kupata nafasi hii ya pekee sana na kwa ajili ya tendo hili lililoamuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwamba lifanyike kwa wafuasi wote wa Bwana Yesu. Na agizo hili alilisema, na ndio lilikuwa neno lake la mwisho lingine wakati Bwana Yesu anataka kuondoka duniani. Akawaagiza watu hawa akisema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya hapo zitaendelea mafundisho kanisani. Ndio maana shule za Jumapili, mahubiri, maombi, yote hayo yanafuatana, lakini ni baada ya watu hawa kubatizwa na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Akawa anawaagizia watumishi ambao wataendeleza baadaye kupeleka habari njema ulimwenguni mote, na ndivyo tunavyofanya hata leo. Wachungaji, wainjilisti, walimu, wanani, mitume, nabii, wote tunafanya agizo hili. Na leo hii mahali hapa tunaenda kutimiza sasa agizo hili kwa wafuasi wa Bwana Yesu ambao wamepatikana katika kanisa letu mahali hapa. Na kabla hatujawatambua kama ni wafuasi wenzetu, ni lazima kama neno la Mungu nilivyosema, waingie kwanza kwenye hatua hii. Na hatua hii maandiko yanasema ni mahali ambapo muumini anazamishwa mfano wa kufa, na anapoibuliwa ni mfano wa kufufuka katika uzima mpya. Na hapo anakuwa amehesabika, ameungamanishwa na Bwana Yesu Kristo. Anaweza kujiita ni mwana wa Mungu, anaweza kujiita ni mfuasi wa Kristo, anaweza kupeleka injili mahali popote, anaweza akawaombea wagonjwa, anaweza akajiunga na kwaya ya kanisani, anaweza akasimama akahubiri, maana tayari amekwisha kuungamanishwa na Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Niombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, tunakushukuru Mungu kwa sababu umetupa kibali hiki kutimiza agizo lako uliloliacha wakati ulipokuwa unaikamilisha kazi hii ya ukombozi hapa duniani. Nasi wafuasi wako leo hii Bwana tunatekeleza tendo hili Bwana, ambalo kwa ubatizo huu tunajiungamanisha na wewe Yesu Kristo, na ili uweze kututumia katika huduma yako hapa ulimwenguni. Uwabariki watu hawa wafuasi wako wapya ambao wanawaingiza sasa kwenye maji haya, na wanapotoka wanatoka katika upya wa uzima. Uwajaze furaha na Roho wako Mtakatifu, nami unitie nguvu kwa huduma hii inayoifanya sasa, kwa jina la Yesu. Tena ninayaombea maji haya Bwana yakapate kuponywa katika damu ya Yesu Kristo iliyomweka pale msalabani. Nimeomba katika jina la mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.
Haya, niliyemwita mara ya kwanza nini kushika, alafu
Wewe sheshaniga tu. Kiingereza.
sheria hii bwana, alafu Hivi hivi.
Wewe tayari, iache ikae hapo.
Pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi.
Come. Sasa ngazi itakuwa msalabani.
Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
Nasikia, acha hapo, acha hapo kwa urahisi. Shika yako mikono hivi. Ya, utaenda kama unaenda chini na kukusumbua. Alafu nikilaza hivi nataka nikaseti sana. Sawa? Uko tayari? Abednego, kwa kuwa umeamua kumpa Yesu maisha yako, nami sasa nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Shuka.
Amen.
Yes.
Mungu akubariki.
Yes, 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 yes.
Panda juu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Kijito.
Cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Mwingine nenda ukabadilishe moja kwa moja. Basi nisahau nikaingia na chuma hapa. Kuna leseni yangu ya udriver wa jina Musa. Musa, kwa kuwa umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kubatiza sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pole pole.
Naondoka kutembea nuru ni mwa mbingu na Bwana Yesu kumjua Yesu, Yesu wa msalaba.
Leo nimeua vitu vingi. Shadrach, kwa kuwa umekubali kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kubatiza sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pole pole kama unashuka chini.
Hallelujah. Hallelujah.
Kijito
Cha
Yes. Glory to Jesus.
utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Mwingine pole pole pole. Jina nani? Elena. Lea. Lea, kwa kuwa umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kubatiza sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Shuka pole pole.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Iwekwe vizuri, subiri, subiri.
Ngoja, subiri, subiri.
Subiri itanuliwe kwanza. Bado, bado. Mpaka hivi vikae vyote sawa.
Hapa.
Hapo sawa.
Okay, nenda.
Itakuwa mbali.
Nitaishika.
Namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Pata
Mwingine tayari.
tayari. They are four only.
Basi niahirishe ibada kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Baba yetu. Umetuagiza Bwana kufanya tendo hili kuu sana linalokutukuza wewe, tukiwa bado tungali hapa duniani kwa ajili ya wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sante Mungu kwa sababu umebariki timu hii ya wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ukawatumie katika agizo kuu la kwenda kuambia wengine habari njema. Sante Baba kwa huduma hii ilivyofanyika, na Roho Mtakatifu tunakushukuru ulivyoitayarisha, nasi tumekamilisha na kukabidhi mikononi mwako sasa, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Tuseme wote amen.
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 Tena na kupaka na tena.
Tena na tena.
Furaha mwenye dhambi moja akitubu.
Usiwe na shida. Nilikuwa Asante sana. Toeni sasa hiyo mbegu.